Ndugu mtazamaji, karibu tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya Trauma TZ. Na katika kipindi chetu cha leo tunataka tuangalie tunasema 3E za trauma au 3E za trauma, ambazo hizo 3E au 3E tunamaanisha kwamba event au tukio, halafu tunakuja tena kuangalia experience au uzoefu kwa Kiswahili, na E ya tatu ni effect au athari. Pale ambapo tukio lolote linapokutokea liwe zuri au baya, mara nyingi utakuta linapita katika hizi hatua tatu. Yaani tukio lolote utakuta ni tukio limetokea ambayo ni event, halafu kuna namna ambavyo unali experience ambapo tunasema unapata uzoefu kutokana na ile tukio, halafu hiyo inapelekea sasa effect, madhara. Sasa katika muktadha wa trauma, tukio lile ambalo linatokea huwa linakuwa ni tukio. Ndio maana waga tunasema huwezi kuamua tukio gani likutokee, ila unaweza ukaamua mwitikio wako katika lile linalokutokea. Na hiyo ndio inakupelekea hatua ya pili ambayo sasa ni nini? Ni experience. Sasa experience ni namna ambavyo unalichukulia lile tukio, limetokea tukio gani. Kwa mfano labda mtu amesema neno fulani ambalo ni tusi. Akishalisema lile neno ambalo ni tusi, hiyo ni tukio kwamba mtu amesema neno fulani. Sasa inakuja kwa namna gani ambavyo wewe utali experience? Je, experience yako utakuta utasema je, amenidharau, amenishusha, au mtazamo wako na mapokeo yako yatakuwaje? Na hiyo ndio itapelekea nini? Effect au athari katika hilo tukio. Kwa mfano sasa mimi mtu akaniambia labda tusi fulani, mimi nitatafsiri labda hilo tusi inaonyesha namna huyo mtu asivyonijua. Kwa hiyo athari zake nitasema kwamba imeonyesha namna asivyonijua, kwa hiyo hakuna reaction yoyote au hakuna hatua zozote nitakazochukua. Au tukio lingine tuchukulie mtu amepita bila kukusalimia. Experience yako au uzoefu wako unaweza ukasema huenda labda ametingwa au ana mambo mengi. Kwa hiyo matokeo yake au effect yake itakuwa ni sawa. Wakati mwingine mimi nitaanza kumsalimia. Lakini kuna mwingine katika tukio hilo hilo anaweza tukio limetokea, mtu amepita bila kumsalimia. Tafsiri atakayoipata huyu anadharau, amenidharau au anaona mimi sifai kusalimiwa. Athari zake italeta kemikali hasi au athari hasi katika ubongo. Kwa hiyo tukio linapotokea linakuwa neutral, tukio limetokea pale. Lakini kuanzia kwenye uzoefu ndio hapo inaweza ukapelekea ufikiri kwa namna chanya au hasi. Halafu inapelekea madhara sasa inakuwa pia chanya au hasi. Kwa hiyo katika kukuelekeza juu ya hili, tunatamani kwamba ubadilishe mfumo wa kufikiri ili pale ambapo limetokea tukio mwitikio wako uwe chanya bila kujali ni tukio gani. Kwa hiyo ukibadilisha mfumo wa kufikiri itapelekea pia athari kutokana na hilo tukio iwe ni athari chanya. Kwa hiyo mwitikio ukiwa ni hasi au uzoefu ukiwa ni hasi, na matokeo yake au athari zake zitakuwa ni hasi. Mwitikio ukiwa ni chanya na athari zake utakuwa na athari chanya kutokana na hilo tukio. Na hii ni kwa nini tunasema hivi? Ili wewe uweze kujitunza na kujilinda, ili ule mfumo wa tahadhari usiwashwe kwenye ubongo. Kwa sababu kumbuka, mfumo wa tahadhari ukiwashwa kwenye ubongo unapelekea madhara mengine mengi sana mwilini ambayo tutaendelea kuyajua pamoja, lakini cha msingi leo ilikuwa ni uelewe hizi E tatu, kwamba kuna event, kuna experience na then kuna effect. Na katika kila hatua huwezi ukaamua tukio gani likutokea, ila unaweza ukaamua mwitikio wako kwa kupitia uzoefu au ile experience ambayo unaipata katika tukio, na hiyo ipelekee sasa effects. Kwa hiyo ukiona watu wengi wameumia au wana majeraha, inamaanisha tukio lilitokea, halafu wakalichukua kwa namna hasi, halafu na matokeo yake yakawa hasi. Ndio maana utakuta watu wanawaweka watu moyoni, au watu wengine wanakasirika, au watu wengine wanahuzunika, wanakuwa na uchungu. Haya yote yanasababishwa na mwitikio ambao ni hasi, ambao unapelekea matokeo ambao ni hasi. Ukizijua hizi E tatu zitasaidia sana tunapoendelea kujifunza katika Trauma TZ. Kumbuka hili ni jukwaa la uponyaji na kwamba tunataka tulete mabadiliko katika ngazi zote, ngazi ya mtu binafsi, ngazi ya familia, ngazi ya taasisi, ngazi ya jamii na hata taifa kwa Kwa ujumla. Karibu sana Jukwaa la Uponyaji. Asante.